Sehemu ya saba. Imani alikaa kimya, mwili wake ukiwa umekamatana kama sanamu. Onyo kutoka kwa mtu asiyefahamika lilikuwa limejaa kifo, kana kwamba mauti yalikuwa yanamfuata hatua kwa hatua. Tunajua uko na Imani na tunajua anatafuta ukweli. Mwambie aache, vinginevyo atakufa kabla hata ya kupata jibu lake la mwisho. Maneno hayo yalijirudia kwenye akili yake kama jinamizi. Aliangalia Mr. K akitarajia apate majibu, lakini uso wake haukuonyesha hofu wala mshangao. Kwa hiyo, unadhani hii ni bahati mbaya? Imani aliuliza, sauti yake ikiwa na mwangu ya woga. Mr. K alitikisa kichwa. Hakuna kitu cha bahati mbaya kwenye huu mchezo. Wanajua kila kitu na sasa wanajua kuwa huachi kufuatilia. Kwa hiyo ninafanya nini sasa? Mr. K aliinama mbele na kusema kwa sauti nzito. Sasa umefika hatua ya mwisho ya mchezo huu, Imani. Swali ni moja tu. Unataka kuishi au unataka kufa? Imani alihisi mwili wake unatetemeka. Je, huu ndio mwisho wake au mwanzo wa safari mpya ya giza? Imani alitizama meza kisha akavuta pumzi ndefu. Aliwaza kurudi nyuma, kuacha kila kitu na kuendelea na maisha yake. Lakini moyoni alihisi hasira. Alikuwa amepoteza kila kitu kwa sababu ya Baraka. Alisalitiwa, aliumizwa na sasa angetakiwa kufa bila hata ya kupata ukweli. Sitokufa bila kupambana. Aliinua uso wake, macho yake yakibadilika. Sitasimama mpaka nipate ukweli wote. Hata kama nitakufa, nitakufa nikijua ni nani alikuwa nyuma ya haya yote. Mr. K alitabasamu kidogo, kama mtu aliyekuwa akisubiri jibu hilo. Sawa basi, nimeona dhamira yako. Alichukua bahasha nyeusi kutoka kwenye koti lake na kuitupa mbele ya Imani. Hizi ni taarifa zote kuhusu Baraka, Sandra na watu waliokuwa wanatafuta kumuua. Imani alichukua bahasha kwa mikono inayotetemeka. Alifungua polepole, macho yake yalikutana na majina yaliyokuwa yameandikwa. Jina la kwanza Sandra, jina la pili Mr. K, jina la tatu Agnes. Jina la nne Imani aliganda. Jina la nne Imani Mwamba. Alihisi mapigo yake ya moyo yakisimama ghafla. Kwa nini jina langu limo hapa? Aliinua macho yake akamtazama Mr. K kwa mshangao. Mr. K alimsogelea taratibu akasema kwa sauti ya chini lakini nzito. Kwa sababu wewe ulikuwa sehemu ya mpango huu hata kabla ya kujua. Imani alihisi dunia ikizunguka. Unamaanisha nini? Aliuliza kwa sauti dhaifu. Mr. K alisimama akavuta pumzi ndefu kisha akasema kwa utulivu wa kutisha. Baraka alikuingiza kwenye mchezo wa kifo bila hata wewe kujua. Ulifikiri ulikuwa mpenzi wake? Hapana. Ulikuwa sehemu ya mkakati wake. Imani alihisi hasira ikimpanda. Mkakati gani? Mr. K alisogea karibu na kusema, ulikuwa sehemu ya njia yake ya kutoroka. Baraka alikuwa amehifadhi taarifa nyingi sana kuhusu biashara za watu hatari na alikuwa anapanga kuzikabidhi kwako ili ukimbie naye nje ya nchi. Lakini Sandra akamchezea kabla hajamaliza mpango wake. Imani alihisi mapigo ya moyo yakiongezeka. Kwa hiyo nilikuwa mpango wake wa pili. Alikuwa ananidanganya ili anitumie. Sio tu kukutumia, lakini angekuua pia. Ulidhani Baraka alikuwa anapanga kuishi maisha na wewe? La. Alikuwa anapanga kukuondoa pindi tu angepata kile alichokitaka. Imani alihisi kama moyo wake umekatwa vipande vipande. Kwa miaka yote hiyo alikuwa anampenda mtu ambaye anapanga kumuua.
Aliinamisha kichwa, macho yake yakijaa machozi. Kwa hiyo Sandra alikuwa sehemu ya mpango huu? Ghafla simu ya Imani ililia. Jina lililoandikwa unknown caller. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Aliangalia simu kwa hofu kisha akapokea taratibu. Halo? Sauti nzito ya kutisha ilisikika upande wa pili. Imani, tunajua uko na Mr. K. Tunajua tayari umejua kila kitu, sasa ni wakati wako wa kufa. Simu ilikatwa ghafla. Imani alihisi mwili wake ukisisimka kwa hofu kali. Mr. K alimtizama kisha akasema kwa sauti ya utulivu, ndio maana nilikuuliza, unataka kuishi au kufa? Imani aliinamisha kichwa akijua kuwa sasa hakukuwa na kurudi nyuma. Sasa ama apambane au afe. Mwisho wa sehemu ya 7. Je, Imani atapona au huu ndio mwisho wake? Nani yupo nyuma ya vitisho hivi? Kwa nini Baraka alitaka kumuua Imani?